Ajabu, njoo. Hebu njoo.
Unaona mtazamaji, mamba akaitwa hapa, amemzoea kabisa.
Historia ni fupi sana ambayo ni ndogo sana, nafikiri karibu kila miaka kwamba hapa mamba wanafika wanatoka. Wanafika wanatoka. Kuna mamba wakubwa wanashindwa kulisha kutokana na chakula hafifu. Na sitosha hao mimi kuna uzoesha ninapochukua nini chakula na mwaga hapo pili kupitia samaki mimi nipate kitoweo. Sasa kila hapo jaribu kulishiwa na wao wanafika wanakula. Si kusema kwamba kutumia kwamba kama unafikiria kufuga kutumia dawa acho kila, hapana. Ni mazoesha yuko ni mazoesha hawa mpaka kufika kima kama hiki na mwita kama kawaida. Hata viko sasa samaki nyingine hata chakula ugali ndio naweza kumpa chakula ugali naweka hapa ndio nafika kuchukua chakula bwana, nafika kuchukua chakula na kuondoka. Ni kipaji tu cha Mwenyezi Mungu kwanza kutupia na kwanza kuzoea na kumzoesha zaidi yake mpaka kufika karibu nyumbani mwangu mule. Mambo wa mila si huyu, mambo wa mila makubwa yako ndani huku. Yako ndani huku ndio wale ndio wa mila zaidi yake. Lakini huyu mna miezi 9 tangu mwanzo kumzoesha mpaka kufika leo.
Ziwa
Hapo. Ajabu.
ngoja kwanza tumuone.
Ana alama
Anakutii.
Mrudishe.
Mrudishe baadaye muite tena.
Atakuja.
Hebu huyu mzee Majuka, mzee wa mila.
Ajabu.
Unaona mtazamaji, mamba akaitwa hapa, amemzoea kabisa.
Kwa hivi sisi toka tumezaliwa na vizazi na wazazi, hajawahi mtu kukamatwa hapa. Wale mamba ni mamba ambao wa watu na wamezoea mazingira ya watu. Kwa hivi tunaishi nao kwa njia salama, na hapa tunawachezea, tunawashika, tunao mpaka sasa. Kwa hivi baadaye Mheshimiwa mbunge wetu Injinia Stella Manyanya alipofika hapa alipendezewa na sehemu hii na kivutio hicho, akaamua kuanzisha hiki kitu na akaamua kutuelekeza kwamba huyu mamba mkimfundisha anaweza. Kwa hivyo alipotufundisha tukawa tunamuita huyu mamba. Kwa hivyo tunaye mamba, tunao mamba watatu, lakini hao wawili walikuwa hatujawazoea, lakini mmoja huyu tulianza naye akiwa na umri wa mwezi mmoja mpaka saa hizi ana miezi 9, ambaye tumembatiza jina anaitwa Maajabu. Huyu tuna uwezo wa kumuita na kumfanyia lolote tunalolitaka. Ni mamba jike, na wale wengine sasa wanakuja lakini kwa hali ile ya woga, lakini huyu tuliye naye mpaka sasa yupo.
River yenyewe maana yake ni bwawa, river. Kwa hiyo katika hilo bwawa mara nyingi kuna mamba wanacheza maeneo hayo, na kuna mamba maarufu sana ambaye anajulikana kwa jina la Maajabu. Huyo akiitwa anakuja, akiambiwa nenda anakwenda. Kwa hiyo mwenyewe utajionea utakapofika.